Wanawake kadhaa katika chama cha UDA tawi la Mombasa wanalalamikia kutengwa chamani na kukosa kuhusishwa katika masuala muhimu ya chama chao. Wanawake hao ambao wamefanya maandamano mjini Mombasa wanasema hatua ya chama hicho kubuni serikali ya pamoja na vingine vya upinzani vimetatiza shughuli za chama hicho mashinani. Wakiongozwa na Mildred Odunga, mshirikishi wa masuala ya rais katika chama hicho tawi la Mombasa, wanawake hao wanamsihi Rais William Ruto kurekebisha hali, huku wakiahidi kuunga mkono azma yake kuongoza nchi kwa hatamu mbili.
Siasa ya Mombasa ni ya ubaguzi. Tumefanywa ngazi kwa muda mrefu, especially mimi nimefanywa ngazi. Mtu ukipata siasa waona tulikuwa katika Jubilee ikageuka ikaja Azimio. Waliofaidika ni watu wa Azimio. Sasa hii tuko ndani ya UDA, imegeuka imekuwa broad base. Wanaofaidika ni watu wa broad base. Wale walioletea president kiti hawajulikani wala hawatambuliki. Ikiwa sisi hatutatambulika, tutaamua tutafanya nini. Lakini tumwambia Ruto maisha marefu, umri na nguvu, akumbuke watu wake. Na sisi tunasema Ruto two term.
Chama cha UDA kinakumbwa na mvutano wa ndani kati ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar Sarai, mgogoro ulioanza wakati wa uchaguzi wa chama kaunti ya Mombasa. Huku hayo yakijiri, baadhi ya wafuasi wa ODM wanaomuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho tawi la Mombasa Geoffrey Busaka wanalalamikia njama inayoendelea ya kumwondoa katika wadhifa wake. Katika mahojiano na wanahabari, wanachama hao wanasema Busaka amehusika sana kukuza chama hicho Mombasa, na njama ya kumwondoa itatatiza uungwaji mkono wa ODM haswa kutoka kwa jamii ya Waluhya waishio hapa Mombasa.
Hii hali ambayo inatokea kwamba sasa Waluhya wanaanza kutolewa kwa chama cha ODM, sisi hatutakubali. Na hii njama ikiendelea, sisi tutatafuta njia mbadala ama chama mbadala ambayo sisi kama Waluhya tutaisupport katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hatutakubali SG ambaye amejenga chama tangu kwa miaka zaidi 10, ameimarisha chama na watu wametoka from nowhere wanakuja kumpokonya chama kwa sababu ya interest zao wenyewe. Sisi tumesema hivi, kama Busaka hatarudi, tutaitana declaration Mombasa, Waluhya wata walk out of ODM.
Wakati Hatmi alikuwa na wale wengine ilikuwa ni kazi safi sana. Sasa leo hatuwezi pewa viti zote, manake pale katika organizing secretary tuko na CV. Hapa ilikuwa tunajua hawa mashemegi tunawapatia hiyo inaitwaje hiyo SG, Secretary General, ambapo sasa ukinyang'anya hawa Waluhya hiyo nyama mdomoni, hizi kura za Waluhya bwana gavana huzitaki.
His Excellency Abdulswamad, haya mambo yanaendelea, kama unayajua na una habari nayo, tafadhali ingilia umalize hizi njama ambazo hazifai. Usipoingilia sisi tutaona pengine wewe uko na wao, lakini hatutaki kufikiria, na tunajua wewe ni kiongozi mzuri na kiongozi ambao unataka Mombasa iwe pamoja, na kiongozi ambao umekuja na nia ya kujenga chama cha ODM ili kiendelee kuwa chama best katika Kenya nzima.
Inadaiwa kuwa mpango unaendelea kumteua Victor Abayo kuchukua nafasi ya Geoffrey Busaka ambaye amehudumu kwa chama zaidi ya miaka 10.
And I thank our able governor called us in order in his secretarial office in Tudor and requested us that we should not depart from the ODM party. We remain vibrant, steadfast, so that we work together. But now we want to address him being a deputy party leader. Please, please, our able governor, we love you so much. We will work with you, but give our brother Geoffrey Busaka a chance to serve the coastal region as ODM Party Secretary General.
Nikiripotia COCOFM kutoka Mombasa, mimi ni Collins Adede.
COCOFM, ladhayapwani.